Mi nimekaa kwa ndoa miaka 5.
Mhm.
Sasa unajua sasa mwaka karibu ishe wa 5, sasa mi nikaingia kwa nyumba.
Yes. Mhm.
Nilikuwa nafanya kazi Nairobi.
Yes.
Nikarudi Meru. Sasa nikute mpira wa kondomu kwa nyumba. Haki ya Mungu nilikuwa kwa simu nikakoroka.
Aha.
Hiyo sasa ndani ya nyumba na hiyo makaratasi nikakuwa wa simu.
Ulikuta kondom ndani ya nyumba yako?
Hata sijaienda huko tena, nikawachana na hiyo mwanamke kabisa.
Hukumuuliza maswali?
Niliuliza bwana, sasa mimi nikashindwa nitafanya nini?
Ehe. Ehe.
Sasa labda wananchi wanichangie nione kama itafanyika namna gani mtu akipata maneno kama hiyo.
Sasa kama ushatoka ushatoka. Ni miaka mingapi kutoka ifanyike?
Nimekaa kama miezi kama 3 hivi ndio sijaenda huko.
Miezi 3.
Kama nionekane kama naweza rudi ama wananchi wanichangie.
Mama anakupigia simu.
Anapiganga saa zingine mi nakata sababu ya ai kisirani tu ile wa Meru.
Tena umetoka Meru unaogopa kumukatakata.
Si ndio hiyo sasa. Unajua mimi naweza endea ile kitu inaitwa Karamontina. Ama soka mimi nakata.
Lakini unajua kuna wakati mwingine jirani anaweza kuingia kwa nyumba yako afanye vitu havieleweki.
Ukweli.
Yes, maybe. Ni vizuri kuuliza by the way, don't assume stuff, eh?
Sasa jirani ataingia aje kwa nyumba? Ai.
Huyo ni nani anakuchocha hapo nyuma?
Achana na hii watu wakaona jana miraa hapa Meru.
No, just a minute by the way, Fred, eh? Ulipata makaratasi na ukapata kondom ndani ya nyumba yako.
Yes.
Mke wako alikuwa wapi?
Alikuwa kwa nyumba.
Alikuwa kwa nyumba. Ehe.
Nikamuuliza hii makaratasi ilitoka wapi?
Akakwambia nini?
Ananiambia ati sijui nilikuwa nimepeana hii nguo yangu ikavaliwa na mwanamke mwingine.
Ehe.
Sijui hata labda nilikuwa natoa hii vitu kwa mfuko ikaanguka.
Na sasa mbona hukumwamini?
Akanidanganya hivi.
Ushawahi mshuku before?
Sijai msuku tena.
Sasa kitu pengine it could be true by the way, Fred, eh? Usivunje nyumba yako kwa kitu ambacho kieleweki.
Inaweza?
Yes.
Sasa labda wananchi wanichangie nione itakuwaje.
Wananchi hawakuchangii. Wewe rudi nyumbani uongee na bibi yako, acha mambo mengi. Surely.